Tulio wengi barani Afrika tunatambua kuwa Diamond Platnumz ni mmoja ya wasanii ambao wanamiliki pesa nyingi sana. Pia wanamiliki mijengo ya kifahari, magari ya kifahari kwa Afrika Mashariki. Yani hapa nazungumzia nchi tano za Afrika. So naweza nikakwambia Diamond ndo msanii tajiri kuliko wasanii wote barani Afrika. So hivyo sasa, raundi hii bana, kuna moja ya story ambayo nimekuja kukuletea. Kuna hii story nimeona nipite nayo na wewe uweze kuijua. Sasa unaambiwa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz anaendelea kuthibitisha kuwa ni mmoja ya wasanii wenye ushawishi mkubwa barani Afrika kwa kutumbuiza katika zaidi ya nchi 50 duniani. Kwa mujibu wa Africa Fact Zone, Diamond Platnumz amewahi kufanya show katika mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani, Uingereza, Korea Kusini, Katari, Ujerumani, Ufaransa, Ethiopia, Afrika Kusini na Nigeria, Kenya pia na nchi nyingine nyingi tu ambazo hatuzijui. Sasa unaambiwa orodha kamili inajumuisha nchi kama Australia, Malaysia, Canada, UAE, Sweden, Zambia, Ivory Coast, Belgium, Norway, Portugal, Turkey, Gambia na nchi nyingine nyingi sana na mataifa mengine ya Afrika, Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Hii ni ishara ya wazi kuwa muziki wa Bongo Flava umevuka mipaka na kufika kila kona ya dunia. Hata hivyo, baadhi ya wadau wakiwemo Salama SK ambaye ndo meneja wake wamekuja na maswali juu ya kuto kuwepo kwa nchi kama Uturuki, Gambia, Mayotte kwenye orodha hiyo. Licha ya Diamond Platnumz kutumbuiza huko, hii inaweza kuwa ni kwa sababu ya mapungufu ya taarifa. Nchi ipi unadhani Diamond Platnumz hajafanya show? So hapo naomba ushushe comment yako, hebu tuambie kwa Afrika ni nchi gani ambayo Diamond Platnumz hajapiga show, hajafanya show? So utashusha comment, nitakuja kupita nayo yeah.